Kwa kweli kudondosha alama jana of course hakujanifanya niwe na huzuni, lakini bado nina nguvu kwa sababu najua mnyama atadondosha tu alama hapa katikati, bana hajakutana na Azam. Akikutana na Azam uwezekano wa kudondosha alama upo kwa asilimia kubwa mno. Kwa hiyo najua kabisa bado mimi nitarudi pale. Bado yani kudondosha alama kwa jana kumenipa attention ya kujua kwamba natakiwa kumbe nibadilishe, niongeze juhudi, kwa sababu tatizo la mnyama yeye huwa anacheza na nisikilizia mimi, lakini naamini kabisa katika muda huo ambao tumepanga mechi zitachezwa tarehe 8 kati ya Simba na Yanga, tuna uhakika kabisa kwamba hizo tatu tutaongezea, na yeye atakuwa hapa katikati ataangusha tu alama, na uhakika ataangusha alama tu, kwa sababu atatumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba anataka kushinda mechi zake, kwa sababu anataka kushindana na sisi, lakini naamini atadondosha alama. Hii haitutishi, kwa kuongoza ligi kwa muda mchache haitutishi, kwa sababu yeye mara nyingi tumekuwa tukiachiana hiyo alama moja, anapanda yeye na ananishusha, anapanda yeye ananishusha, lakini hii haitutishi sisi. Mbio zetu za ubingwa bado ziko pale pale. Sisi tumejipanga vizuri na yeye anajua chama kubwa Yanga, Yanga tuna uwezo, Yanga tunajua sisi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile itakavyokuwa, tarehe 8 ndio siku ya ambayo itaamua sasa nani mwenye kilele chake, nani atakayekuwa sasa yuko pale juu forever. Na sisi tunamwachia tu hapa hii pointi moja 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 moja, hata kwenda nayo, hata jaribu jaribu, lakini najua mwisho wa siku bado sisi wanaume wa shoka, na yeye anajua hilo, tunakuja tunamaliza shughuli.